Sura ya 8. Zikawa zimepita wiki 4. Chichi alifukuzwa kazini na aliondolewa kwenye nyumba aliyopangishiwa na Pepe huko Kimara. Haya yote yalitokea baada ya kuzuka kidumbwedumbwe kati ya Clara na Chichi huko Kimara na malalamiko kufikishwa kwa wakuu wa kazi wa Pepe. Kuliibuka pia malalamiko makali kutoka kwa wafanyakazi dhidi ya meneja utawala kwamba ni fisadi wa mali ya umma. Alikuwa akipandisha watu vyeo kwa upendeleo na utawala wake ulikuwa wa kiimla, hivyo haifai, hawamtaki. Malalamiko hayo yalifikishwa kwenye tawi la shirikisho la wafanyakazi hapo kiwandani na yalipochunguzwa ikathibitika kwamba ni ya kweli. Matokeo ya uchunguzi wa tawi hilo yalipelekwa kwenye bodi ya wakurugenzi wa kiwanda ambayo iliamuru Pepe afukuzwe kazi. Chichi alirejea tena nyumbani kwa dada yake Pendo huko Magomeni kuanza maisha mapya. Alikuwa ameumia usoni, uso wake ulikuwa na majeraha kutokana na mapigano kati yake na Clara. Alichaniwa nguo na kunyang'anywa vyombo vyote vya nyumbani alivyonunuliwa na Pepe. Chichi alimweleza dada yake Pendo kisa chote, naye alimwonea huruma, akampa nguo nyingine za kuvaa, kisha alimpeleka hospitalini akatibiwe. Wanawake wa mtaa huo waliokuwa wakimwonea gere walipojua Chichi amerejea, walimkejeli na kumpiga vijembe. Mpanda ngazi hushuka, yako wapi sasa? Wahenga walisema uzuri wa mtu ni tabia. Wake za watu kaeni chonjo sasa. Hata hivyo Chichi hakuwajali, aliwabeza wanawake hao. Maneno matupu hayavunji mfupa. Baada ya kitambo kidogo, Chichi alipona, akawa mzima tena, mwenye siha na haiba yake ya awali ikarejea. Bahati yake alikuwa akijiwekea akiba. Baadhi ya fedha alizopewa na Pepe alikuwa akizihifadhi kwenye benki. Alikuwa ana amana ya shilingi 300,000. Mwanamume huyu mtu mzima, lakini ufuska umemtawala. Huyu Pepe alikuwa na uhusiano na msichana mmoja rafiki yangu tulipokuwa shule ya sekondari huko Mwanza, lakini bado akakutaka na wewe mdogo wangu. Si mwadilifu hata kidogo. Tamaa mbele, mauti nyuma. Sikujua angekufanyia hayo. Sasa amepoteza kazi na heshima yake, na wewe amekuponza bure. Chichi hakujibu. Sasa unakusudia kufanya nini Chichi? Ngoja nikae kwa muda akili itulizane, kisha nitaamua la kufanya, alijibu Chichi. Kisha akapiga chafya. Nina fedha huko benki, kuna namna ya shilingi 300,000. Baada ya mwezi mmoja kupita, Chichi alimwambia dada yake Pendo, "Dada, nimeamua kuanzisha mradi. Nitatumia amana yangu iliyoko benki kama mtaji wa biashara ninayokusudia kuianzisha. Ninataka kujenga kioski niwe nauza bidhaa ndogo ndogo kama vinywaji baridi, peremende, vibiriti, dawa za meno, sabuni na kadhalika. Sasa nataka kwenda kuwaona watu wa halmashauri ya jiji la kuhusiana na suala la leseni ya biashara. Nafikiri ni uamuzi wa busara, aliafikia Pendo. Kazi za kujiajiri kama vile za biashara ni nzuri kama una mtaji. Kazi za kuajiriwa kwa sasa ni ngumu kupatikana. Anzisha biashara hiyo. Chichi alifanikiwa kupata leseni ya biashara baada ya muda mfupi. Alijenga kioski chake kando ya barabara hapo hapo katika mtaa wa Magomeni, karibu na nyumba aliyopanga dada yake. Alinunua bidhaa mbalimbali na kuziweka kwenye kioski chake. Punde alianza kufanya biashara. Biashara yake ilikuwa na maendeleo mazuri. Wateja wengi walikuwa wakija kioskini kwake kununua mahitaji mbalimbali. Wengi wao walikuwa wanaume waliovutiwa na unyange wake. Chichi alikuwa mwerevu. Alikuwa mwongeaji na mcheshi kwa wateja. Wateja walisema alikuwa kimanzi, lakini asiyekuwa na maringo wala kiburi. Watu wengine waliokuwa wakifanya biashara kama yeye walilalamika, ametuchukulia wateja, biashara yetu sasa imedoda. Pendo naye alifurahishwa na maendeleo mazuri ya biashara ya mdogo wake. Sasa mdogo wake ataweza kujitegemea na atamkomboa atakapokwama.
Unaonaje matunda ya biashara Chichi? Alimuuliza mdogo wake. Mazuri sana dada. Laiti ningelikuwa na mtaji toka mwanzo, ningelifanya biashara badala ya kusumbuka kutafuta kazi za kuajiriwa. Siku moja alikuwa hapo kioskini. Mwanamuziki mmoja maarufu aliyekuwa akiimba na kupiga gitaa la solo kwa umahiri mkubwa katika bendi ya Nyota Jazz kwa jina Ben Sembe, kijana mtanashati mwenye sura ya kuvutia, mrefu kidogo na aliyependa kuvaa mavazi yaliyonakshiwa. Alikuwa na umri wa miaka 28. Mwanamuziki huyu hakuwa tu maarufu nchini bali hata nje ya nchi. Hii ilitokana na nyimbo zake kupendwa sana na watu mbalimbali na bendi hiyo kupata mialiko mingi ndani na nje ya nchi. Sembe alifika kioskini hapo kununua pakiti mbili za sigara. Alikuwa mvutaji aliyekubuhu. Hii ilikuwa mara yake ya kwanza kufika kwenye kioski hicho kununua bidhaa. Alipomwona Chichi alimtamani. Kuna Sportsman? Ndiyo kaka, zipo. Nipatie pakiti mbili. Chichi alilisogelea shubaka akanyoosha mkono na kuchukua paketi mbili za sigara za Sportsman akampa Sembe. Sembe alitoa fedha akalipa. Na kufahamu, Chichi alishangaa kusikia neno hilo, kisha akamtupia macho Sembe kumchunguza. Wewe ni nani? Alisaili. Ben Sembe wa Nyota Jazz. Ndiyo, nimekumbuka, nimezisikia nyimbo zako redioni mara kwa mara. Nimewahi pia kuhudhuria kwenye dansi ambapo bendi yenu ilitumbuiza. Rekodi zako zinapendwa sana. Sawa kabisa, alisema Sembe. Vipi, umeajiriwa hapa? Hapana, nafanya biashara yangu mwenyewe. Nimekuwa mjasiriamali. Umefunguliwa na mume wako? Hapana, mimi bado sijaolewa. Una maana unaishi peke yako? Hapana, naishi na dada yangu mtaa huu wa Magomeni. Je, kuna karibika nyumbani kwenu? Msichana alitahayari. Alifahamu maana ya swali hilo. Aliitazama motokaa ya rangi ya maziwa aina ya Toyota Corolla ya Sembe iliyoegeshwa kando ya kioski. Ilikuwa motokaa ya kifahari. Ni mwanamke gani angekataa kupata lifti kwenye motokaa kama hiyo? Aliukumbuka pia umaarufu wa Sembe katika muziki. Ni fahari iliyoje kuwa na uhusiano na mtu maarufu kama huyu. Na hata pesa anazo. Tazama motokaa yake. Tazama jinsi rekodi zake zinavyopatikiwa na mashabiki mbalimbali. Nyumbani kwetu kuna karibika. Namba ngapi? Magomeni namba 48. Nitakutembelea hivi karibuni, alisema Sembe. Nimesahau jina lako, unaweza kunikumbusha? Chichi. Ndiyo Chichi. Kwa heri ya kuonana Chichi. Lakini Chichi alimkatiza alipouliza, ulisema unanifahamu kwa vipi? Tulikutana kwenye kile kiwanda cha nguo siku moja. Si unafanya kazi kiwandani hapo? Nilikuja kununua nguo. Utakuwa umesahau. Tutazungumza kwa urefu tukikutana siku nyingine. Kwa heri. Kwa maneno